Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo, si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Sema si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Sema si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 4. Zekaria sura ya 4. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 10. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na ni wewe mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Tutakuwa na wakati mzuri wa kujifunza neno hili ambalo litaweza kubadilisha maisha ya kila mmoja, na ili tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu alimwambia Zerubabeli kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Zerubabeli alikuwa ni nani? Zerubabeli alikuwa ni nani? Tukipata picha nzuri ya Zerubabeli alikuwa ni nani na ni nini kilichomsababisha Bwana amwambie Zerubabeli maneno haya ya kumtia moyo na kumpa siri ya kumsaidia katika maisha yake, ndipo ambapo kila mmoja maisha yake hawezi kukaa kama ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zerubabeli alikuwa ni nani aliyekuwa anatiwa moyo na Bwana namna hii? Twende nyakati za Biblia ili tupate kupata picha kwanza ya Zerubabeli alikuwa ni nani, ndipo ambapo tutaweza sasa kwenda pamoja na kuhakikisha tunafika mahali ambapo Roho Mtakatifu anataka kutufundisha leo. Wajemi walipoushinda ufalme wa Babeli mwaka 539 kabla ya kuzaliwa Kristo, Mfalme Koreshi wa Uajemi aliwapa Wayahudi waliokuwa wamefungwa Babeli ruhusa ya kurudi katika nchi yao ya Israeli na kuijenga Yerusalemu upya. Na kiongozi wao wa kwanza alikuwa anaitwa Shashbaza. Shashbaza ni jina jingine la Zerubabeli. Ni huyo huyo Shashbaza, ndio huyo huyo Zerubabeli. Huyo ndio alikuwa kiongozi wao wa kwanza Ambapo Mfalme Koreshi aliposhinda ufalme wa Babeli mwaka 539 kabla ya kuzaliwa Kristo, aliwapa Wayahudi ruhusa waende wakarudi kwenye nchi yao, na akawaagiza waweze kujenga nyumba ya Bwana iliyokuwa imebomolewa na Mfalme Nebukadreza alipoiteka Yerusalemu na kuwachukua watu wake mateka kwa muda wa miaka kama 70. Ezra sura ya kwanza mstari ule wa 8. Ezra 1 mstari wa 8. Ezra 1:8. Biblia inasema, na watu wote waliokaa karibu nao pande zote. Samahani, nilikuwa nasoma mstari wa 6. Naam, vyombo vile ndivyo vilivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza. Sheshbaza ndio huyo Zerubabeli, kwa majina mawili, mkuu wa Yuda. Sheshbaza mkuu wa Yuda akapewa vyombo vile, akakabidhiwa vilivyokuwa vimechukuliwa katika hekalu kule Yerusalemu na mfalme Nebukadreza, akakabidhiwa ili waondoke navyo wavirudishe, na watakapolijenga hekalu wavirudishe vyombo hivyo katika nyumba ya Mungu. Angalia tena Ezra sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Ezra 5:14 mpaka 16. Na vyombo vya dhahabu na fedha vya nyumba ya Mungu alivyovitoa Nebukadreza katika hekalu lililokuwako Yerusalemu na kuviingiza katika hekalu la Babeli. Vyombo hivyo Mfalme Koreshi alivitoa katika hekalu la Babeli, akakabidhiwa mtu jina lake Sheshbaza, ambaye alikuwa amemfanya liwali, naye akamwambia, chukua vyombo hivi wende ukavitie katika hekalu lililoko Yerusalemu na nyumba ya Mungu na ijengwe mahali pake. Ndipo yeye yule Sheshbaza alipokuja akaupiga msingi wa nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na tangu wakati ule hata leo imekuwa ikijengwa, wala bado haijamalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mfalme Koreshi alipomshinda au aliposhinda ufalme wa Babeli, akawapa ruhusa wana wa Israeli warudi katika nyumba ya Mungu, katika nchi yao ya Israeli, na akawaambia wakamjengee nyumba Mungu wao. Bila shaka alikuwa amekaa nao baada ya kuwa ameushinda ufalme, alikaa nao akawaambia, bwana, nyinyi sio watu wa hapa, mlikujaje hapa? Wakasema sisi tulivamiwa katika nchi yetu na mji wote wa Yerusalemu ukatekwa, na watu wote Israeli wakachukuliwa wakaletwa hapo utumwani. Lakini kitu kibaya alichokifanya Mfalme Nebukadreza, alichukua vyombo vya Bwana Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbinguni, akavifanya alivyofanya, akavileta kwenye hekalu la Babeli. Kwa kuwa mfalme mkuu umeshinda, angalia utakavyofanya. Mfalme Koreshi akatoa ruhusa waondoke na waondoke na vyombo vyote hivyo, na akakabidhiwa Sheshbaza ambaye jina jingine anaitwa Zerubabeli kurudi navyo, ambaye ndio alikuwa kama liwali wa kwanza aliyeteuliwa na Mfalme Koreshi kuongoza wana wa Israeli kurudi katika nchi yao ya Israeli.
Na sasa walipofika wakakaa mwaka mmoja. Walivyokaa mwaka mmoja, wakaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Zerubabeli akapeleleza nyumba ya Bwana ilipokuwa, akaupiga ule msingi, wakaanza kujenga. Na walipoanza kujenga, walipofikia kama sehemu fulani hivi, Biblia inasema watu waliokuwa wakikaa ile nchi, wenyeji wa nchi ile, wakawainukia sana, wakawacharukia vibaya, wakaanza kuwashambulia na kuambia, tunajua kwamba mnafanya hivyo ili mwasi mfalme Koreshi, tumejua mnachokifanya. Kwa hiyo kelele zile, maneno yale ya kuwashtaki yakawasonga sana wana wa Israeli kiasi cha kukata tamaa. Sheshbaza ama Zerubabeli ambaye ndiye alikuwa ameagizwa kuja kuijenga nyumba ya Bwana na tayari ameshaupiga msingi, alivyosikia maneno ya watu hawa na akijua yeye hajaasi, alipewa ruhusa na mfalme, akajaribu kuelekeza, hawakuelewa. Wakaanza kuleta vita kiasi kwamba wakatuma taarifa kwa watu waliokuwa ng'ambo ya mto, maliwali waliokuwa ng'ambo ya mto, kusema kwamba Yerusalemu wameasi, wameanza kumjengea nyumba Mungu mwingine ambaye hana mafungamano na Koreshi. Na maliwali wakaja na askari wao wakaja kuangalia, wakakuta ile nyumba ilikuwa ikijengwa, imejengwa sana na mawe makubwa makubwa, na ilikuwa inaendelea kwenda kasi. Wakawazuia, wakasema msijenge nyumba hii. Wakajaribu kujieleza, wakasema hapana, mpaka tupate taarifa kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo kazi hii ishie hapa, pakawa na stop order, kuna kujenga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Zerubabeli akahuzunika sana. Alijaribu kusema mfalme mwenyewe ndio alikuwa ameniambia, wakasema hapana, cha mfalme hapa, lazima mtulie kwanza mpaka tukajihakikishie wenyewe. Ezra, ukisoma Ezra sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Ezra sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Ukipata nafasi unaweza ukasoma kitabu chote hiki. Mimi najaribu tu kurukaruka kukupa point fulani za kukusaidia. Hata nakala ya waraka huo wa mfalme Artashasta uliposoma mbele ya Rehumu bwana Shauri na Shimshai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kwa Wayahudi, wakawakomesha kwa nguvu, yani wakawazuia kwa nguvu na kwa kuwashurutisha. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamaa hawa wakatia uchonganishi, wakatia ushawishi mpaka maliwali waliotokea ng'ambo ya pili ya mto wakaja wakaizuia hiyo kazi, na inasemekana kulingana na wanatheolojia, tangu walipozuiliwa haikuwa siku mbili, ilikaa kama miaka 16 lile zuio likiwepo. Wakajaribu sana kukata rufaa, mpaka ilipochukua muda mrefu sana, na maneno yale kuja kufikishwa kwa mfalme Dario ambaye sasa Koreshi alikuwa ashaondoka, alikuwa anatawala Dario, ndio kumwelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma wewe mwenyewe kwa sababu ya muda katika kitabu cha Ezra sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 5, Ezra sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Ezra sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 18, na Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 6, alafu 14 mpaka 15. Mimi nitakuelekeza, nitakuelezea tu, utasoma mwenyewe. Ezra, narudia tena, sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Ezra sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 18, na Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Alafu mstari wa 14 mpaka 19. Hapa tunaona kwamba Mungu alipoona wana wa Israeli wamekata tamaa kabisa, wamevunjika moyo, ndipo alipowatuma manabii kina Zekaria na Hagai kumtia moyo Zerubabeli ama Sheshbaza na watu wengine ambao waliinuka kama Yoshua mwana wa Yosadaki, walioinuliwa tena na Mungu kuijenga upya nyumba ya Bwana, na walifanya kila namna, na Bwana akawezesha taarifa zikafika kwa mfalme Dario, na Dario akaagiza kutafuta vitabu vyote vya kumbukumbu ili kuona kuna kitu gani kilinenwa juu ya Wayahudi na Yerusalemu. Ndipo alipokuta kitabu ambapo mfalme Koreshi alikuwa ametoa oda warudi kwao na wakamjengee nyumba Mungu wa Israeli, lakini pia waweze kuvirudisha vyombo ambavyo vilikuwa vimeibiwa, wavirudishe katika nyumba ya Bwana kule vilikuwa vimechukuliwa na mfalme Nebukadreza mfalme wa Babeli, wavirudishe katika nyumba ya Bwana. Hiyo ilikuwa ni kama mwaka 520 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Ndipo manabii hawa walipoanza kuhubiri na kuwatia moyo sana Zerubabeli na Yoshua kuhani kuijenga nyumba ya Bwana tena upya. Ukisoma utaweza kuona tu ni kama maneno ambayo yalikuwa ni rahisi, kwamba sasa kwa nini tu waliambiwa mara moja na wangekata rufaa na nini, wangeenda tu vizuri, kwa nini walikata tamaa kiasi hicho? Unaweza ukaona kwamba ilikuwa ni rahisi, lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Watu wote waliokuwa wamewazunguka wote wote wanawapiga vita, wanachochea, wanafanya kila jinsi, hakuna kujengwa tena ile hekalu. Nyinyi mmeasi, nyinyi mmefanya nini na nini, kila mahali wananena vibaya. Bwana akawatuma manabii hao watie moyo makuhani hao ili waweze kusimama tena na hiyo liwali, waweze kuijenga nyumba ya Bwana tena upya. Zekaria sura ya 8. Zekaria sura ya 8. Zekaria sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema neno la Bwana wa majeshi likaribia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zekaria sasa anawatia moyo kina Zerubabeli walivyokuwa wamezuiliwa karibu miaka 16 na wanaletewa maneno ya kutishwa, na kwa sababu ya shida iliyokuwa imewapata wamekaa utumwani miaka 70 Babeli. Alafu tena ni kama wanaanza kuchonganishwa kwenda mfalme anaweza akaamini akawarudia tena akarudisha utumwani. Kwa kulikuwa na hofu kubwa sana imewafunika kiasi kwamba wazee katika Israeli wa kike na wa kiume walikuwa wamebaki wachache sana. Walikuwa wamebaki wachache sana, wengi walikuwa ni vijana, alafu nao si watu wengi pia. Neno la Bwana wa majeshi likaribia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu sana, nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu. Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni. Sema mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli. Sema utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Bwana wa majeshi asema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu, kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana, na hizo njia Za mji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza katika njia zake. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hao katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi, nami nitawaleta, nao watakaa katikati ya Yerusalemu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, katika kweli, katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kweli na katika nini? Haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mazingira haya waliokuwa nayo wana wa Israeli. Ukiangalia tu unasoma haraka haraka huwezi ukaona, lakini ukisoma kwa kutulia utaona walikuwa na mazingira magumu sana. Wameachiliwa na Mfalme Koreshi. Mfalme Koreshi ametawala, sio alikufa, akawa hayupo tena. Imepita karibu miaka 16 walivyojaribu kujenga, wakaanza kupitiliwa fitina. Na kumbuka walikuwa utumwani Babeli, ambapo waliteseka sana kiasi kwamba wengine walipokuwa wamechukuliwa utumwa walikwenda pamoja na vyombo vyao vya muziki. So nakumbuka walibeba vyombo vyao vya muziki, magitaa, firimbi, zeze, matari, wakabeba kwamba tutapokuwa utumwani. Walidhani utumwani watapewa ubwabwa na nyama, watakula matikiti kama Misri. Kule Babeli haikuwa hivyo. Wakapita kwenye utumwa mzito sana, wakakandamizwa kwa hali ya kutisha sana. Ukisoma katika Zaburi sura ile ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi 37 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Kwa maana wale waliotuchukua mateka walituambia, tuimbieni baadhi ya nyimbo za nini? Za Sayuni. Tukasema hatuwezi kuimba katika mateso ya namna hii. Kama zimefika zetu za kutuua, ni heri mtuue, lakini hamwezi kutufanyia dhihaka kubwa namna hii. Kwa kisha tumetumika siku nzima, toka asubuhi tunalima, halafu jioni tumefanya kazi, halafu sasa usiku mnataka tuwaimbie. Hatuwezi kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapiga kinanda wanajua hata kama wanasafiri, tunaenda kwenye mkutano wa Injili, wao wanawahi sana na kinanda kinawekwa vizuri ili wakifika kule wanabeba hata mbele ya gari. Hawa nao walivyochukuliwa mateka walidhani kwamba kuna kuimba huko, wakabeba vinanda vyao vizuri. Oh. Hey. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipofanya nini? Ndipo tulipoketi tukalia. Sema ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Sema tulipoikumbuka Sayuni. Sema tulipoikumbuka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha ambayo ulipita yalikuwa ni maisha mazuri, ilikuwa ni kama Sayuni. Ulikuwa na wazazi wako walikuwa na uwezo, ulivyozaliwa hata ukujua kulima, ukujua kufanya chochote, ukasomeshwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla tu ya muda hivi wazazi wako kabla hata hujaoa hujaolewa wakafa. Baba akaenda, mama akaenda, ukabaki mwenyewe, ukabaki labda na wenzako, ndugu wote wakainukia vitu vyote pia wakavichukua. Ulikuwa umezoea kirudi tu nyumbani namna hii tayari, yani mnakula kwa vijiko na mnakula kwa nini? Kwa vijiko. Yaani kuna vijiko, kuna visu, kuna sahani. Watoto wa mjini nani, watu wa maisha mazuri, unakuta mlikuwa mnakula kwa vijiko. Wazazi walivyokufa hata vijiko havikujulikana vilikoenda. Na sasa ulikuwa unakula unageuza mayai, Ana rungu, ameibeba rungu hapo, analimdoli pembeni. Alijaribia kumlisha mtoto anakataa, alafu analijaribia limdoli na lenyewe analitikisa kama limekataa, analipiga rungu. Chukua akimlisha mtoto anakula haraka haraka, anaona mimi sije nikapondwa kichwa. Sasa watoto wa mahali palipo na uwezo hata kula ni shida, yaani mbwembwe. Ulikuwa Sayuni. Sasa wazazi hawapo, kila kitu hakipo, hata yai uliokuwa unalichezea huwezi kuliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ada tu ya kwenda shule tena hamna, hela zote wanasema hazipo. Baba lakini alikuwa na hela kabisa, ziko wapi? Si hatujui. Kamfuate kaburini ukamuulize. Kuna watu wanapitia maisha magumu. Alianza na maisha mazuri, alafu anakutana na maisha magumu ambayo hata hana mtu wa kumsaidia. Umeenda mahakamani, umeenda kwa hakimu, si umeenda wapi kujaribu kutafuta msaada, hamna, hakuna anayekusikiliza. Umeenda hivyo, wakazunguka, wakatoa fedha kule. Ulivyoenda hivyo, wewe mtoto una adabu, toka hapa. Mtoto unadai nini? Ni ukosa adabu. Hao watu wanakusaidia hapo, unapiga piga kelele hapo. Kila kitu kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umeolewa vizuri, umeoa vizuri, mlikuwa mnakaa vizuri, mnapita, mnatembea barabarani, mmeshikana mkono. Shetani akaingilia kati. Sasa kila kitu kimeharibika. Jamaa amekuacha, ameenda ameoa huko, na hata ukipiga simu akiona simu yako anaikata. Ukituma message ana block number, hataki kusikia. Uko kando ya mito ya Babeli. Unaikumbuka Sayuni, unakumbuka mama yako alivyokuwa anakutunza, unakumbuka baba yako alivyokuwa anakutunza, unakumbuka ulivyokuwa unasomeshwa vizuri. Sasa sio tu hata fedha ya kununua viatu hamna, ada haipo kabisa. Umeamua kwenda mitaani kufanya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bahati nzuri leo umekuja mahali hapa. Tumesikia watu wanasema bibi alitamka akasema kwamba katika familia yenu yote hamtaolewa wala hamtafanikiwa. Bibi huyo kumbuka. Sasa yuko hapo ni kwa shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi walijitahidi walivyokuwepo wazima, wakawasaidia na nini. Sasa wazazi hawapo tena, hakuna wa kumuuliza, hakuna wa kukusaidia. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka nini? Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulizaa watoto wazuri tu, walikuwa na adabu na heshima nzuri sana, wakasoma walivyoenda kusoma mpaka wakafika vyuo vikuu ama form 5 6, walivyorudi namna hii, mtu anarudi amekuwa shoga. Ukimwangalia na unalia machozi, unakumbuka kijana yule alivyokuwa na adabu, amerudi anavuta madawa kulevya. Ukimwangalia namna hii unataka kutoa machozi, hujui ufanye nini. Nani utaenda kumuuliza shuleni? Hasemi chochote. Unasema heri tu ningemwacha akae hapo. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Wana wa Israeli walikuwa katika maisha magumu, walikumbuka Sayuni walivyokuwa wanaimba, walikumbuka Sayuni wingu la utukufu lilivyokuwa linashuka, walikumbuka jinsi ambavyo Bwana alikuwa anawaletea walipokuwa wakitoka Misri, anawaletea kwale, wanadondoka. Hapakuwa na kwale kule Babeli, hakuna kwale waliodondoka Babeli, hakuna matikiti, hakuna vitunguu saumu walivyokuwa wanaviona Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zote zikakoma. Kwa hiyo wakawa na ibada tu za kichwani. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tulipoikumbuka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa wanaketi wanalia, wakikumbuka jinsi walivyookolewa, walijaza nguvu za Roho Mtakatifu, wakawa wanatembea katika uwepo usio kwa kawaida, walikuwa wanafanya mambo makubwa. Wewe uliweza ukafika mpaka ukawa mtumishi wa Mungu. Ulivyokuwa unapita tu namna hii, hata kiburi chako kikimgusa mtu anapona. Ukihubiri namna hii watu wanabarikiwa. Na sasa hujui kilichotokea, kila kitu kimeharibika. Kila ukiwaza namna hii, anasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wenda pale ulipo umeketi ukikumbuka yale mazuri yaliyopita katika ujana wako, ukikumbuka yale yaliyopita katika ubinti wako, katika umama wako, na sasa unaona maisha yanaanza kuharibika na uone kule mbele itaisha namna gani. Wewe sio wa kwanza. Wana wa Israeli walipita katika hali hiyo na wakati mateso na hali ngumu, lakini Mungu wa Israeli alisimama na akawatia moyo, akasema sasa nimerudi katika Sayuni. Ninakwambia Bwana anarudi katika Sayuni leo. Haleluya, haleluya. Akamtuma Zekaria akamwambia, nenda ukamwambie Zerubabeli, mwambie hivi na Yoshua wajenge hao makuhani, mwambie Bwana wa majeshi sasa asema hivi, ninarudi katika Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninarudi katika Sayuni. Ijapokuwa mji huo ulikuwa hata hauna wazee, wazee walikuwa wachache, wazee walikuwa yani walikuwa tu watu vijana vijana, wazee washajifia huko Babeli, wakarudi tu akina baba baba na akina mama fulani, hamna wazee, wachache sana. Lakini anasema katika njia za Yerusalemu, kwa sababu nimerudi mimi mwenyewe nitawalinda wana wa Israeli. Patakuwa na wazee wakiwa wamejaa, wakiwa na mikongojo katika Yerusalemu. Kutakuwa na wazee wa kiume na wa kike wakijaa, na vijana na wavulana wakiufurahia wema wa Bwana. Nataka nikutabirie mchana wa leo ya kwamba hautakufa ukiwa kijana, utakaa mpaka na umri uliokuwa mzee, mpaka ushike mkongojo. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi katika Zekaria. Turudi sasa katika kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ile ya 8, si ndio? Tulisoma Zekaria sura ngapi? Neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake, kwa sababu kwa ghadhabu kuu. Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni. Sema mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli. Sema na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Sema na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Bwana wa majeshi asema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu, kila mtu ana mkongojo wake. Haleluya, haleluya! Kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana. Na hizo njia za miji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza katika njia zake. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi, nami nitawaleta, nao watakaa katikati ya Yerusalemu, nao watakuwa watu wangu, nao watakuwa, nami nitakuwa Mungu wao katika kweli na katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Majira ambayo Zerubabeli amepigwa vita asijenge nyumba ya Israeli, majira ambayo Zerubabeli maadui wamesimama na kusema, wewe ukijenga tutakushtaki, tutakushambulia kila mahali, kutoka mashariki, magharibi. Wakaja wakawapiga marufuku wasijenge nyumba ya Yerusalemu, wakaambia tunajua mnaasi. Wakaogopa wana Israeli, wakijua ya kwamba kwenda atachochea mfalme Dario, kwa sababu Koreshi aliyekuwa amewapa ruhusa ya kurudi hayupo tena. Akaja akawachukua tena akawarudisha utumwani. Lakini Biblia inasema Bwana akamtuma Zekaria, akamwambia Yoshua, akamwambia Zerubabeli, akamwambia Bwana wa majeshi, neno hili Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wako uliokuwa umetoka, utakapofungua macho yako majira haya ya Agano Jipya, Bwana amerudi kwa watu wake. Anasema nitarudi katika Sayuni, nimerudi katika Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba mlima wa Bwana utaitwa mlima mtakatifu, na mji wake utaitwa ni mji wa kweli, atakaotawala kwa kweli na kwa haki. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kukata tamaa leo, wanakumbuka ile miaka 70. Wenda walikaa Zerubabeli sio alikuwa na miaka mingapi, lakini wenda alikuwa amekaa miaka 50 huko, halafu tena anashambuliwa kana kwamba anaweza akarudishwa kule kule. Kwa hiyo hofu iliwazidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaja akasema, sasa nimerudi katika Sayuni. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi asema juu yako leo, amerudi katika Sayuni, amerudi katika maisha yako, amerudi katika siku zako, amerudi, amerudi hata pale ambapo walikuwa wamekupiga vita, walikuwa wamekusema vibaya, walikuwa wamekukatisha tamaa. Bwana anasema amerudi katika Sayuni, tena amerudi kwa wivu mkuu. Atakutegemeza, atakulinda, atakuwa pamoja na wewe wakati ambapo watu wataona jambo hili ni gumu, ninasema kwamba je, jambo hili nalo liwe gumu machoni
pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipomaliza kuwatia moyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno haya ni haya: ikiwa utaweza kumrudia Yesu, Biblia inasema Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi shetani ilipita akitamba akifanya chochote, Yesu Kristo alivyokuja ndiyo maneno yalikuwa yanatimia kwamba amerudi katika dunia tena, amerudi kwa watu wake tena, waliokuwa wamechukuliwa mateka na ibilisi, waliokuchukuliwa mateka na shetani, akawatumikisha miaka yote waliotumikisha.
Biblia inasema amerudi tena katika Sayuni na atafanya watu waweze kuwepo wazee katika Yerusalemu. Hata ziko familia ambazo watu hawafikishi miaka 100, watu hawafikishi miaka 90. Ikifika miaka 50 lazima mtu yule aondoke, lazima kitokee kisukari, ametokee kitu fulani aondoke. Siku ya leo kataa vifo vya mapema katika familia yako. Kuanzia leo kataa, maana Bwana anasema katika familia yako patakuwa na wazee wengi watakaokuwa wamezeeka, wameshiba wingi wa siku, wakitembea na mikongojo yao. Haleluya,
haleluya. Kufa mapema mapema nao ni laana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakashangaa watu katika Israeli wakaanza kuishi maisha muda mrefu. Ile span life ya wana wa Israeli
ikaongezeka mpaka sasa wazee wako wengi katika Yerusalemu wakitembea na mikongojo yao, na vijana wanazidi kuongezeka, wa kiume na wa kike, wakiimba na kufurahi. Pigia Bwana Yesu makofi, akisema neema, neema ilikalie, na ndipo jengo la Bwana litakamilika, lakini si kwa uwezo wa namna kibinadamu. Zerubabeli, unatakiwa mwachie Roho wa Bwana, atakuongoza, atakutafutia watu wa kufanya kazi hii, na kazi hii itakamilika mikononi mwako. Haleluya,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Sema si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu.
Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu,
asema Bwana wa majeshi.
Utamwachia Roho wa Bwana afanye kazi na kutawala maisha yako kuanzia leo. Utamwachia Roho wa Bwana aanze kufanya kazi na kutawala maisha yako na Ibilisi, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio wanahangaika watu na kusema njoo tukupake mafuta. Wanapaka mafuta ya mizeituni, mafuta yanayotajwa hapa, ama Roho wa Bwana ndiye anayetajwa hapa, ndiye mafuta mwenyewe ambaye akija Si kwa nguvu. Sema si kwa uweza wala si kwa nguvu. Si kwa uweza wala si kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mambo ya ajabu sana Mungu akifanya hapa katika kizazi chetu, lakini si kwa uweza
wala si kwa nguvu. Sisi tuko hapa tunaona kwa mfano kazi aliyofanya hapa ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, tunaona rahisi rahisi, lakini wako wazee wengi ambao hawezi kufanya hivi. Wako watu wengi waliopita wa Mungu hawakuweza kufanya hivi. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya Roho wa Bwana, ni kwa sababu ya kumtumikia yeye na kumwamini yeye na kumtegemea yeye. Tunaona kazi kubwa zikifanyika hapa na zitafanyika kazi kubwa zaidi. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Sema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Sema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Weka mkono wako juu. Bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Roho wa Bwana kushukie jioni ya leo.
Nasema Roho wa Bwana kushukie jioni ya leo. Nasema Roho wa Bwana kushukie jioni ya leo. Nasema Roho wa Bwana kushukie mchana wa leo. Nasema Bwana kushukie mchana wa leo. Nasema Roho wa Bwana kushukie usiku wa leo. Nasema Roho wa Bwana kushukie usiku wa leo. Wakati Roho wa Bwana atakuwa ameshuka mahali ambapo shetani alikuwa anajaribu kusimama kuzuia, atapigwa teke, atapisha na ataweza kusimama kwa namna yoyote. Haleluya!
Haleluya! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa kuna wakati ulimlilia Mungu kwa ajili ya jambo lolote, kuna watu ambao huwa wanalia tu, wanalia kwa ajili labda afaulu mitihani, analia kwa ajili apate karo ya shule, analia ili apate mke, apate mume.
Bwana Yesu asifiwe sana. Analia ili apate fedha. Hayo mambo ni takataka, ni madogo sana. Hebu lia leo kwa ajili ya Roho wa Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Ninahitaji wewe ndio msaada wangu, wewe ndio msaidizi wangu, wewe ndio kimbilio langu. Mlilie Bwana leo.
Haleluya! Haleluya! Si kwa nguvu. Sema si kwa nguvu
wala si kwa uwezo,
bali ni kwa Roho yangu. Sema bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Wangapi watamwomba Bwana Roho Bwana awe juu yao leo?
Wangapi wataanza kumtumikia Roho Bwana leo? Wangapi wataanza kumtegemea Roho Bwana leo? Pale uliposimama juu, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya!
Haleluya! Ukijua kumtegemea Roho Mtakatifu na kumshirikisha lolote unalotaka kulifanya, your life will never be the same again.
Your life is going to change. Your life is going to be blessing to the nations. People will call you all over the world. They will call you and ask you
your ministry to come down to them
so that you can minister them, you can bless the people
of God. Weka mikono yako juu.